Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona Princess Darts Booster. Njia rahisi kabisa, tutakwenda kujifunza njia mbili ambazo unaweza kuzitumia, lakini kwanza tuangalie vipimo vyetu. Unaweza kuona hapa bega yetu ni 16, hamna shida hapo. Ukigawa kwa mbili unapata 8. Kifua chetu ni 35, ukigawa kwa 4 unapata 8.75. Chini ya ziwa ni 30, ukigawa kwa 4 unapata 7.5. Tumbo yetu ni 30 pia, ukigawa kwa 4 unapata 7.5. Lakini dati yetu sasa ni inchi 8, ukigawa kwa 2 unapata 4. Sasa ile size ya ziwa tunaipataje? Tunachukua kifua tunatoa chini ya ziwa, ambao kifua ni 35, chini ya ziwa ni 30, ukitoa unabaki na 5. Halafu nayo ipata unagawa kwa 2. Kwa hiyo 5 ukigawa kwa 2 unapata 2.5. Kwa hiyo hiyo ni size yetu. Nitakwenda kuchora mistari. Okay, hapa nimechora mstari wangu. Huku ni mstari ambao vipimo vyangu nitaanzia kuchukua, ambapo ni sehemu ya bega. Kutoka sehemu ya bega nimekuja sehemu ya ziwa ambapo ni kwenye 10, nikaja chini ya ziwa ni kwenye 12.5, nikaja urefu wa hafu yangu ni 17. Kwa kifuatacho mimi nitakwenda kupima shingo yangu yenye upana wa inchi 3.5, ama naweza nikaweka inchi 4, vyote sawa. Kisha nimeshasema bega yangu mimi ni 16, kwa hiyo nitaweka 8 hapa na nitaongeza na nusu inchi ya kushonea, itakuwa kwenye 8.5. Kisha nitashusha nusu inchi hapa, kisha nitaunganisha kuja sehemu ya shingo, nitaunganisha namna hii, na kutoka hapo nitapima bega yangu, ambapo bega yangu mimi ni inchi 7, 7 iko hapa. Kwa hiyo kwenye 7 nitatengeneza mstari, lakini huku pia nitapima hiyo 8.5 ili niweze kuunganisha pointi ya juu na chini, halafu huu mstari utakuwa ni mstari wa kwapa. Nitakwenda kutengeneza kwapa. Kwapa yangu hii ni kwa ajili ya kipande cha mbele namna hii. Baada ya hapo nitakuja, nimesema sehemu yangu ya dasi ni kwenye inchi 4. Kwa hiyo nitaweka alama kwenye 4 ni hapa, kwenye 4 ni hii sehemu, kwenye 4 ni hapa. Baada ya hapo nitaunganisha hizi point, nitaziunganisha namna hii. Baada ya hapo nitakuja huku juu, nitaangalia nusu ya hii kwapa yangu, nusu ya kwapa yangu. Naweza kuona kwapa yangu iko ina 8.5, kwa hiyo nusu yake ni 4, 4 na robo, 4 na robo iko maeneo haya. Lakini mimi sio lazima kwamba upandie hii nchi, sawa? Unaweza ukapanda hapa ukashukia hii sehemu au ukapanda huku juu. Mimi kwa hiyo kutoka kwenye hii nanili nusu yangu nitapanda kama nchi moja kwa hapa juu, nataka nipandie hii sehemu. Alafu baada ya hapo tunarudi huku sasa. Tulisema size ya nyonyo yetu ni 2.5, unaona? Kwa hiyo hapa chini ya ziwa tutaipima hiyo 2.5 iko hapa, sawa? Lakini pia njia nyingine ya kuweza kujua kama hichi kipimo chako kiko sawa ni kuangalia upana kutoka sehemu ya ziwa kuja chini ya ziwa, kwa sababu hii ndio point ya ziwa. Unaweza kuona hata hapa tuko tuna 2.5. Kwa unaweza kutumia hii formula ukatumia hii njia kutoka sehemu ya nyonyo kuja chini ya ziwa. Kwa hiyo hapa ndio point yetu ya 2.5 ilipo. Kwa hiyo huku tutashuka kama nusu inchi na huku tutapanda kama nusu inchi ama inchi moja, tutapanda hiyo hiyo nusu inchi hapo. Alafu baada ya hapo tutaunganisha hizi point kutoka hii point ambayo nimeiweka sehemu ya kwapa kuja kwenye hii nusu inchi, na kutoka hapa tena nitakwenda kuunganisha kwenye hii nusu inchi mnaiona hii ambayo nimeiweka. Kwa hiyo kutoka kwenye 2.5 nitaunganisha kuja kwenye hiyo point namna hiyo. Baada ya hapo, kwa sababu mara nyingi hapa chini ya ziwa huwa ni padogo kuliko huku, ingawa hapa vipimo vyetu vinaonyesha viko sawa. Kwa kawaida huku mimi nitashuka, nitapunguza nusu inchi. Hapa niliweka 2.5, hapa nitaweka 2 tu. Kwa hiyo nitaunganisha hii point kutoka hapo kuja hii sehemu. Baada ya hapo utatengeneza kwapa ambayo uko na nanili, sorry, sio kwapa, shingo. Utatengeneza shingo design ambayo wewe uko unaitaka. Kwa mfano mimi hii ndio shingo yangu namna hii. Baada ya hapa sasa tunarudi sasa kwa njia ya kwanza ambayo unaweza ukakata Hii pattern yako ama njia ya pili. Kwa utachagua mwenyewe. Njia ya kwanza ni kwanza kabisa hapo utakipa pawe pamechongoka na hii sehemu unatengeneza kidogo namna hii. Kwa hiyo tutapima sasa kifua. Kifua chetu tulisema itakuwa ni 8.75. 0.75 iko maeneo haya, unaona? Alafu tutarudi sehemu ya chini ya ziwa ni 7.5, unaona? 7.5 iko hapa, lakini hizi tulisema ni inchi 2.5. Kwa inchi 2.5 utaziongeza hapa, alafu utaongeza na nchi kama moja ya kushonea ama nchi 2. Tutarudi huku 7.5 iko hapa, tutaongeza nchi 2 pekee, alafu nchi moja ya kushonea, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha hapa. Nitaweka tu vidoti doti kwa sababu siendi kukatia hapa mimi, unaona? Utaweka vidoti namna hii. Kwa hiyo ukija kukata utakata huku juu, utakata sehemu zote kama kawaida, lakini kabla ya kukata turudi hii sehemu. Hii sehemu tutakwenda kuiongeza ili wakati wa kushona kisije kupishana kwa huku juu. Kwa kikizidi tunaweza tukakikata kuliko kupishana. Kwa hiyo huku tutaongeza kama inchi 1. Kwa hiyo kopa yetu itarudi maeneo haya. Kwa hiyo kutoka hiyo sehemu tutatengeneza kwapa mpya. Unaona? Kwapa yetu itaenea, itahamia maeneo haya, unaona? Hii ndio kwapa yetu, na kwa huku juu tutashuka nayo namna hii. Basi baada ya hapo sasa, kwa njia ya pili, njia ya kwanza nimesema ni hii. Kwa njia ya pili tutakwenda kukata hichi kipande ambapo tutakata kama ifuatavyo. Basi baada ya kukata hapa, unaona hizi points, tutakwenda kukichukua hichi kipande, tutakwenda kulinganisha hizi points. Kwa hiyo utahakikisha unaweka kwenye point namna hiyo, hii ya kati, unalinganisha hii mistari, alafu kisha linganisha namna hiyo, tutakwenda kuchukua sasa vipimo vyetu halisi, ambapo kifua tumeshasema ni 8 na robo tatu, unaona? 8 na robo tatu iko maeneo haya. Alafu tumbo yetu tumesema 7.5, 7.5 iko hapa, unaona? Na huko pia tutaweka kwenye 7.5, lakini kumbuka hiki hakilingani. Kwa hiyo hapa tutaweka 7 maeneo haya. Baada ya hapo sasa tutaongeza nchi ya kushonea. Kwa mfano mimi nitaongeza inchi 1.5 hapa, inchi 1.5, inchi 1.5. Kwa hiyo hizi points tutakwenda kuziunganisha, tutaunganisha namna hii. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Ukitoa sasa, basi tutakwenda kumalizia kukata, na ndio njia ambayo mimi napenda kuitumia. Kwa hiyo hapa tutamalizia hii sehemu vizuri na huku namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kukata kipande chetu cha nyuma. Basi hapa tujamalizia kukata. Basi jinsi ya kukata princess Darts booster ni simple namna hii kabisa. Hapa tumeshamaliza. Tutakwenda kukata kipande chetu cha nyuma. Huu mstari nimepima, huu mstari ndio vipimo vyetu vitakapoanzia, lakini pia huu mstari wa pili nimemaanisha hii ni sehemu ya zipu. Kwa hiyo nitachukua kipande changu cha mbele ambacho ni hiki hapa, nitakwenda kukiweka kwenye huu mstari wa pili, alafu nipate kuweka Kuweka kopi. Kwa nitachora shingo ambayo niko naitaka kwa nyuma, kwingine kote nitapitisha kama kipande cha mbele. Unaona? Mstari wa kwapa ni huu, mstari wa chini ya ziwa, vingine havina umuhimu. Kwa hiyo hapa nitaongeza mstari wangu kwa huku. Hapa ndo mstari wa nyuma unapoishia. Baada ya hapo nitapima saba yangu ya kwapa. Saba iko hapa, nitaweka alama, kisha nitanyoosha mstari sehemu ya kwapa namna hiyo. Baada ya hapo nitaunyosha huu mstari ulioko huku juu, nitaurudisha hapa. Kisha nitakwenda kutengeneza kwapa yangu kwa kipande cha nyuma namna hii. Nitakwenda kupima kifua ambacho ni 8 na robo tatu. 8 robo tatu iko hapa, nitaongeza na inchi 1.5 ya kushonea, itakuwa maeneo haya, nitaishia hapo. Kisha nitakuja kwa huku chini, nitaangalia palipo na inchi 4 ni hii sehemu. Nitakwenda kunyosha mstari kwenye hiyo inchi 4, lakini na huku pia hebu itengeneze hiyo inchi 4 ipate kuonekana hapa. Nitaunganisha hizi point. Baada ya kuunganisha huku juu nitapanda kama nusu inchi kama nilivyopanda kule mbele. Kisha sasa kwa hii sehemu utarudi kuweka alama ujue ni wapi ulikatishia kwa kipande cha mbele. Unaweza kuona kwa kipande cha mbele ilikuwa ni maeneo haya. Kwa hiyo kutoka hiyo point kuja mpaka hii nusu inchi, linganisha vizuri. Kwa hiyo tutapita namna hii, namna hii, na kwa huku chini tutapunguza nusu inchi kila upande, huku nusu inchi na huku nusu inchi. Tutaunganisha kuja hii point, kuja hii point namna hiyo. Hapa nimeshapima kifua, tumbo yangu ni 7.5 hapa, na hii inchi 1 ya dasi nitakwenda kuirudisha, kisha nitaongeza inchi 1.5 ya kushonea hapa. Baada ya hapo nitaunganisha hizi point kutoka juu kuja chini namna hii. Lakini pia kwa huku mimi sitaki paning'inie sana, kwa hiyo nitakwenda kupunguza kama nusu inchi hapa, na huku pembeni nitapunguza nusu inchi hapa. Nipunguze kwanza hii ya huku chini, hiyo nusu inchi nitaipunguza namna hii, alafu ya huku juu hiyo nusu inchi niloipima nitakwenda kupanda juu namna hii. Hii inanisaidia mgongoni pasitune tune, hata wakati nikiweka zipu iweze kukaa vizuri. Alafu hii nusu inchi tulioipunguza huku tutakwenda kuiongeza hapa. Nusu inchi yetu iko maeneo haya. Kwa hiyo mstari wetu wa zipu utarudi hapa, na huu haupo tena, na huu haupo tena. Kwa hiyo tutakwenda kukata. Hata huku pia usisahau, kwa sababu usipoongeza hii sehemu itakusumbua. Kwa na huku pia tutaongeza kama robo tatu kwa ajili, kwa hiyo kwapa yetu itarudi maeneo haya, itarudi hiyo sehemu.
Kama hivyo wapendwa, hivi ni vipande vyetu vya nyuma. Vya nyuma viko namna hii, unaona. Na hivi ni vipande vyetu vya mbele. Vya mbele viko namna hii pia. Kwa hiyo kwa leo somo letu limeishia hapa. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Asanteni.